Hello, mambo vipi mtazamaji wa TripleMedia, hii ni Zero Factor Exclusive. Leo tuko bwana na bwana Senga, tumemtembelea huku, tunapata mambo mawili matatu ambayo huyajui kwa Senga bwana, utapata kuyajua. Lakini subscribe channel yetu kwa update mbalimbali, interview mbalimbali na umbea ambao umedamshi. Mimi naitwa Mish Baby, ni follow hivyo katika Instagram yangu, lakini usisahau kusubscribe na kudrop comment yako kulingana na kile ambacho tunakizungumzia. Habari
Kwa kweli habari nzuri, kwa sababu napumua bila malipo wala bili yoyote. Nashukuru nimeamka salama, siko mochwari wala polisi wala lock up.
jamani, huyo ni Senga, yani anafurahisha sana. Sasa tuje katika mambo yetu ambayo tumeandaa, tunataka kupiga naye story. Tunataka tufahamu maisha yako ya sanaa yalianzia wapi, yani Senga alitokea wapi?
Senga mwenyewe alikotokea alitokana na jina la Ulimboka Anangise Mwalulesa, kwa sababu jina la Senga ni la ofisi tu. Mimi naitwa Senga Kijumile, ili mambo na mimi yaende, serikali yangu ya nyumbani inione kwamba mkuu wa nyumba yuko vizuri, amejipanga, ndio sio mzembe. Kwa maana kwamba sanaa yangu imeanza mbali, nafikiri ndio swali lako. Mimi sanaa yangu imeanza kabla ya mambo ya utandawazi au kabla ya TV hazipo, hatujui kutakuwa na TV. Mimi ndio nimeanza sanaa kwa maana miaka 80 ndio nilikuwa msanii, lakini msanii ambaye bado na mimi niko kwenye wajibu wangu. Hiyo miaka 80 kwa shule, miaka 90 niko kazini, imeenda. Kwa hiyo nimekuja yani mpaka ukanijue naitwa Senga ni mwaka 99 ndio kidogo wakati mambo ya TV yanaingia. 2001 na 2000 zile ndio kidogo TV zikawa zimesambaa nchi nzima, ingawaje 2000 na 2001 ilikuwa napo ni baadhi ya mikoa kama Zanzibar na Tanzania bara kidogo, Tanga na baadhi ya mikoa kadhaa. Lakini kwa sasa hivi Senga original ndio huyu huyu unayemuona alikotokea. Sijui umenielewa nafikiri.
Nimekuelewa. Sasa mtazamaji ambaye anafuatilia komedi zako anatamani kujua kwamba jina la Senga lilikujaje na zile komedi ambazo unashuti ilikuwa kwaje ukaigiza kwenye mambo ya komedi na kuchekesha watu.
Kabla ya comedy, tuongee ule ukweli, mimi nilikuwa sijui tofauti ya comedy wala uigizaji wa kawaida. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda, wale wataalamu wenyewe ndio wakasema huyu ni comedian, huyu sio mwigizaji wa kawaida. Lakini nikarudi akili yangu ya kwanza kwamba nilivyokuwa kweli miaka yangu ya nyuma ya shule za msingi, sekondari, kumbe ndio maana kwa najua kuigiza kufanya, kumbe nilikuwa mimi mtu wa burudani. Baadaye ndio nikajikita zaidi, kwa sababu mimi ili kujulikana vizuri zaidi nilianzia kundi moja lilikuwa linaitwa Rangi ya Chungwa, na ndiko jina langu la Senga likaiva. Ili kujiweka sawa vizuri nikahamia kundi moja linaitwa Kaole. Kule ndio nikakutana na akina Pembe, akina Mwogo Mchungu, unaona, na wasanii wengine wote tunawafahamu. Mungu awalaze mahali pema, Mungu awalaze mahali panapostahili, kama akina Kanumba na wengine wote ambao hatuko nao tena, akina Majuto.
Ndio.
Ndio nikaanza kutambua kwamba mimi nafasi yangu kumbe ni hii. Ndio nikaanza kuboresha sasa mpaka leo tunayoyaona. Mimi tabia yangu napenda kubuni kitu na kitest, nikiona jamii 80% na kikubali na kiboresha zaidi ili 100% ikikubali. Ingawaje adui kama yupo yupo tu, hata ungefanya jambo jema vipi, ni kama Magufuli, anafanya vitu vya tofauti tena ameovertake Afrika. Bado kuna mijitu imekaa kama kichwani, kuna makorokocho, si mabaki ya zamani. Tulikuwa na mafundi koroboi, kuna vifaa vinavyobakizwa na fundi koroboi havina soko. Sasa ndio kuna watu wana akili kama hiyo, kama ile vifaa vilivyobaki kwa mafundi, bado eti Magufuli anaona ajua anachofanya. Kwa ni adui yule, ni amezaliwa kuwa adui.
Sawa.
Sisemi mimi nafanana na Magufuli, nasema ile adui kama unaye, hata ungefanya jambo jema. Au labda nifanye mfano mzuri. Yesu kafanya mambo mazuri sana, lakini bado ana adui, amekomaa, anakomaa mpaka mwisho wa dunia, na Yesu anatambua hilo. Kwa adui ni adui, huwezi kumpinga, huwezi ukasema eti sasa Sina adui hata mmoja. Na unapofanya maendeleo ndio unatengeneza maadui zaidi.
Okay, tuje katika maisha ya sanaa. Senga ana utofauti gani akiwa katika kazi na nyumbani? Kitu gani ambacho kinamtofautisha Senga?
Kitu kinachomtofautisha Senga akiwa, yani swali lako lina TBS. Yani hilo swali wananiuliza wachache sana, alafu naweza kawahesabu. Kwa sababu jamii mara nyingi inafikiri Senga popote utakapomkuta ndio yule yule. Ndio yule anayemuona kama Tommy na Jerry. No. Mimi jina langu naitwa Ulimboka Anangise Mwalulesa. Kwa mimi ni baba wa familia. Umenielewa?
Ndio.
Kwa sio kwamba nabipu. Na ningekuwa na bipu, nisiseme maneno mengi taonekana najigamba. Kwa sababu hata ambaye ndio yani makamu wa rais wa kwangu, mimi ndio rais wa familia yangu na mimi ni Magufuli nyumbani kwangu. Sasa kuna Samia nako nyumbani kwangu. Huyo mimi sikubeba beba tu, ana tu degree tu wake. Kwa kama chizi ngoni wewe mtu anaenda shule. Nataka kuwajulisha wananchi kwamba kuitwa msanii mchekeshaji ni taaluma ambayo ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ingawaje lazima darasa lipite, lakini hakuna darasa la comedy la mchekeshaji, hakuna duniani. Na mimi huwa sio mchekeshaji, naitwa mfurahishaji, ndio ninavyojitambua. Kucheka unacheka mwenyewe, mimi nafurahisha tu. Na Mungu hajaumba bado mtu yoyote anayeweza kuchekesha mtu. Kucheka ni kitendo unachoweza kucheka mwenyewe. Naweza nikakuudhi ukakasirika. Kuna mtu anakasirisha watu, ni ukosefu wa maongezi ya Kiswahili. Nikikuudhi utakasirika, nikikufurahisha utafurahi na kucheka. Sasa mchekeshaji, mimi nitakuchekesha nikushikishe mdomo anze kucheka?
Hapana.
Ni makosa. Kwa mimi nikiwa nyumbani, yani kama una mwenzangu nyumbani, niko vile naheshimiwa kama baba. Kwenye makosa mimi na kadi. Mama na uelewa wake ananiheshimu. Watoto wanajua pa kucheka, wanacheka, pa kutania. Kwa hiyo usishangae ukija nyumbani kwetu anakimbizana na mama au nakimbizana na watoto tunataniana. Lakini wakicheza faulo yani wana discipline kama timu ya Yanga ilivyo na discipline ikiwa uwanjani. Ikitoka kadi nyekundu ujue kweli ujanja hapa alikuwa anaokoa taifa. Kama hivyo Magufuli akasema atakaponipa kadi nyekundu wacha wanipe tu. Lakini wenyewe wamenyoka, wameanza kufuata utaratibu wa kuchimba madini. Kwa sababu hakujali kadi nyekundu. Kwa sababu ya kwa maslahi ya wananchi. Na mimi kwa maslahi ya familia saa zingine ndio nakuwa hivyo.
Okay. Tunaangalia watu wengi ambao kwa sasa hivi wameibukia kuwa wachekeshaji kama mwenyewe ulivyosema ni wafurahishaji. Kwa zamani tunaona kama ndo nyinyi ndo mlikuwa wafurahishaji. Je, unaona kitu gani kwa miaka ijayo? Je, wafurahishaji watakuwa wako tofauti au watafikisha wapi hii tasnia ya kuchekesha, au kwa zamani mlikuwaje nao tofauti na sasa hivi?
Kwanza kwa upeo wako utasema zamani ni sisi. Kwa upeo wako sikatai. Kwa sababu hata wewe kuna watu wanakuona wa zamani. Mimi hapa nipo kuna watu wa zamani. Walikuweko wakina Jongo na wengine na wengine. Kimataifa walikuwepo wakina Chaplin, wakina nani? Wako wakina Bushman, wako wakina Mr Bean. Umenielewa manangu? Kwa Tanzania hiyo walikuwepo wakina Jongo, wakina Pwagu na Pwaguzi, walikuwepo, yani ndio manangu. Lakini kwa kiwango chetu sisi tuliambukizwa na wale wa nyuma kwamba ukiwa kazini kuwa na discipline. Wa siku hizi tatizo wameingia kwenye sanaa kipindi cha utandawazi. Mtu anatafuta jina kwanza, uchumi baadaye, anataka heshima kwanza ya barabarani na nini nini. Sasa sisi na hao wanaofanya hivyo hawana majukumu. Sasa mimi hapa nilipo, watoto wako shule wanafanya nini, nitatafuta eti mimi niheshimiwe barabarani? Kilichonileta hapa kutoka Mwakaleli, Tukuyu, Mbeya, nimetembea mpaka hapa, hapo nije kujenga heshima hapa. Kwenye imani yetu, ajikwezae anashushwa, anajishusha. Kwa hiyo mimi nimekuja huko mimi kutafuta maisha, lakini nawashukuru wananchi wa Tanzania au East Africa hii Kwa kukubali kile ninachokifanya mimi, kukiona chema, naona naburudika, na mimi napata moyo, najisikia kumbe na mimi ni binadamu katika watu. Maana kuna watu na binadamu tofauti, kama ilivyo tofauti kufa na kufariki.
Mm.
Unaona, kuna watu wanakufa, wengine wanafariki.
Mm.
Tofauti, ila watu wanajua tendo moja.
Mm.
Mimi naweza nikakufarikisha wewe, ukaanza kupanda mahindi yangu huko, ukalima chai, ukavuna nini, kumbe upo ushazika lijibwa huko. Lakini ukifa, yani Mungu kaamua kwamba we mwisho wako leo, hata kama na mwaka mmoja, miezi mitatu, miaka 30, unaona?
Mm. Mm.
Kwa hata watu, kuna watu na binadamu.
Mhm. Mm. Au watu wapoje?
Watu wana utu. Binadamu hata kichaa binadamu. Mwenda wazimu binadamu. Unaona Kiswahili kina tofauti, eti kuna tofauti ya kichaa na mwenda wazimu.
Mm.
Chizi, sijui nini. Yaani wote wana akili lakini haina TBS. Haina ubora. Sisi wengine ni binadamu kwa sababu utu upo. Kwa wewe ni mtu, lakini chanzo chako binadamu.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Ndio maana tunaita wana Adamu. Ndio maana ya binadamu, wana Adamu. Tumetokana na Adamu. Lakini utu wengine wametokana na Adamu, lakini wanaokota makopo, sio wale makopo dili, yani vichaa.
Mm. Ah, kumbe.
Unanielewa? Nao ni wana Adamu.
Ah, okay.
Utu hawana, kwa sababu hawezi tena kujicontrol kwamba hapa ni kibaya, hiki ni kizuri. Unaona, ndio maana nategewaga, unaweza kichaa kija akachukua nguo zako ulikuwa unaoga mtoni, akakubebea, utamkimbiza? Mwenzio kavaa nguo vizuri tu, lakini kabeba na nguo zako. Wakati unamkimbiza, nani atakuwa chizi pale?
Hatari.
Ndio maana yangu kwamba kuna kufa na kufariki. Kufariki ni kuondokana na dunia hii tunayogongana, mambo bibi dada, hawa you sui nini, si na japo wewe sio hawa.
Ah. Mm. Mm.
Unaona? Kwa kufa, yani Mungu kaamua leo Senga imefika.
Siku yako imefika.
Lakini kuna Mungu mwingine anaweza kawa Senga, kawa we binadamu, akasema aha, mimi kule nina shamba la mpunga, sasa nifanyaje?
Binadamu akamtaka Senga aondoke,
Anatumia teknolojia ambayo haikubaliki duniani, anakuchukua.
anakupeleka Kyela.
Anakuta ghafla umefariki. Jamani, huyu mnazika, kumbe nzika limgomba ulijibwa. Ndio kufariki. Kufariki ni kuondokana na dunia hii tunaogongana barabarani. Haijalishi Mungu kachukua au binadamu, ni kuondokana na dunia hii. Lakini kufa, umekufa kweli.
Aya, sawa. Basi tuje katika maisha ya sanaa. Ni sini gani ambayo ulipewa ucheze, yani ikakutoa jasho kwamba haujawahi kukutana nayo, ikakufanya hivyo, yani uwe katika, yani unasema mazingira magumu ya mimi sini siwezi nikaicheza. Ni sini ipi?
Mimi sini ambayo kweli haikuwa ngumu sana, lakini ni kazi ambayo ilinitoa jasho. Bahati mbaya nilitunga mwenyewe, si fagili. Ilikuwa inaitwa Wema. Sio Wema huyu Wema msanii mwenzangu huyu binti mrembo, no. Niigiza na Lulu akiwa mtoto mdogo, alikuwa siku la tatu kama sijakosea wakati ule. Ile filamu ilinitoa jasho, japo ndio filamu yangu ya kwanza kujaribu uwezo. Lakini kashukuru wananchi ndio ilionibeba mpaka ninavyoongea na wewe. Hivi vingine vyote ni nyongeza.
Kwa nini ilikutoa jasho?
Ile nilizama kiundani zaidi maisha ya binadamu, ya ndoa, ya nini, nikagusa kwenye sheria, niligusa gusa pande zote. Sasa ule husika niliubeba wa kuitwa Mzee Senga na majanga yake, nikajikuta kumbe ni overdose.
Mm. Kwa nini?
Kwenye reality ile, usiwadanganye watu, ilinitesa. Kuna wakati nilikuwa nakosa hata appetite ya kula.
Mm.
Hivi kwa mfano napewa kipande cha kukamatwa mwizi, kuna bakola zingine zinakuitikia kweli. Jiwe lingine linadunda teke linadunda kweli. Maana naambia polisi umeshanikamata tayari, mimi ni mhalifu. Sasa ile mnavyocheza na wale wahalifu wa kweli, usiogope cheza kwa sababu huwezi kuniua.
Mm.
Nataka uhalisia. Ndio maana nikamwambia kuna watu walitoa chozi, wakina mama waoga walitoaga chozi. Niliwahi enda Zanzibar siku moja, nikamwambia unamwona ule mama na heshima zake, alilia na ameambia umekuja wewe huko, haamini, amekuja kushuhudia kama upo kweli huku. Nikamwambia mama, nilikuwa ni sanaa tu.
Mm.
Kwa ile mwanzo mwisho ilinisumbua, lakini namshukuru sana Binti Lulu alifanya kazi vizuri, na ule kijana mdogo alifanya kazi vizuri, na wengine wote wale waliohusika walibeba nafasi zao vizuri.
Wamefanya kazi.
Ile imenibeba kwa nchi nzima. Hizi zingine zote zimejazia kwamba nilikuwa sijabipu, kwamba nilifanya kazi, nilikuwa na uhakika, lakini sikurudia tena kufanya ubunifu mwingine kwa sababu wajanja waliingia, wanavimba mashavu wao, mimi nazidi kugombea umisi.
Vizuri. Okay.
Kwa nini gombea umisi mwanaume?
Sawa, tuliongea na Flora Mvungi kwamba akasema katika hii tamthilia ambayo ya Kapuni wewe upo, alisema alipata mazingira magumu sana kucheza na Senga kama mume wake. Yaani kwanza anakuheshimu. Je, na wewe haukupata mazingira magumu kucheza kama Flora Mvungi mke wako?
Nilipata mazingira magumu kweli. Unajua ni nini? Wale wenzetu wanaocheza serious, yani serious, akikutana na comedian inakuwa shida, wanapata tabu kunivumilia asicheke akafanye kazi mwanzo mwisho yuko serious ni ngumu, kwa sababu sisi kuna vitu vingine nimepanga, kuna kingine kinashuka hapo hapo tu, yani na download tu hapo hapo nakuta kimeshuka cha ambacho mtu anakikubali.
Inakuja automatic.
Kwa hiyo wale unakuta umemshtukiza swali au jibu ambayo yeye alikuwemo kichwani. Sasa anajua comedian, kwa hiyo ile akili ya kujua kabisa kichwa chako ni hivi, lazima atacheka. Mnaanza take 1, take 2, mpaka unakuta zimetika take 5.
Muda ushaenda.
Saa zingine mpaka kameramani hoi, mnaanza tena. Kwa ndio ugumu wetu wa kameramani. Kwa mimi ugumu naouona kurudia mara mbili mbili kitu kile. Kwa unaweza kukuta naweza nikafanya mara kwanza, ya pili nikapoteza ubora wa cha kwanza, au mara ya pili nikapata kingine zaidi ya kile na akacheka tena.
Okay, sawa. Vipi ukaribu wako wewe na Senga? Maana siku hizi hatukuoni kwa karibu na
Niko karibu mwenyewe, ndio mwili huu ndio Senga mwenyewe, yani kila kitu niko karibu na moyo ninao, kila kitu niko karibu, yani niko jumla.
sorry, nilikosea. Ukaribu wako na Pembe.
Na Pembe.
Pembe.
Pembe yuko karibu na rungu. Kwa mimi yuko mbali kidogo tu, lakini rungu ndio yuko karibu nalo zaidi. Na hata kuishi kwetu, yeye anaishi Tandika Yombo, mimi naishi Mbezi Kimara, yani ndio hivyo. Lakini kwenye kazi tu ndio tuna ukaribu sana, hatugombani, na tukigombana kwa afya.
Sio rafiki yako? Yaani urafiki ule kusema kwamba mmeshibana.
Yani yule nikisema rafiki nitakuwa naongopa, yule ni zaidi ya rafiki. Kwa sababu toka amefariki, toka amezaliwa hatujawahi dhulumiana. Na ndio maana tunadumu mpaka leo. Kwa sababu wenzetu wanakosea sehemu ya kudhulumiana. Bwana, hii kazi tumepata milioni 5. Kumbe muongo ni milioni 6. Mnagawana milioni 2.5, 2.5, kumbe mwenzio amepata 3.5.
Kwa hiyo hamjawahi.
Mara hii kazi ni milioni 1. Kumbe milioni 1,500,000. Kwa hiyo kumbe, lakini sasa hajawahi kwa sababu ana akili na mimi nina akili, najua nitadanganya leo. Kesho kutwa yule yule atatoa tenda nyingine.
Hata kupamba.
Atamkosa Pembe. Hata nipata mimi bwana tuna hela ile ile, basi leteni tu. Anarusha, aha, kumbe kipindi kile tulipata hii, alinipiga bao. Na mimi napigia Pembe. Bwana wale jamaa tulifanya nao siku ile tena wamekuja tena wamekukosa kwa wana hela ile ile bwana. Wana hela ile ile. Kama namuona lazima atajinyosha kwamba mbona siku ni mdanganyi na maana sana mimi zamu yangu. Kwa unakuta na mimi na maana vile vile tu ni milioni 1 basi laki milioni 500,000 zako na hizo hapo. Kumbe ndio nimechukua milioni 1. Kwa hiyo akili yake kishajua, ndio maana watu wanakorofishana, ndio maana sitaki kuwaorozesha. Wamekorofishana wengi.
Waache hivyo.
Walikuwa wawili wawili, watatu watatu, wameshakorofishana kwa sababu faulo ni hiyo tu.
Sawa, tutoke nje ya maisha ya filamu na movie na uchekeshaji. Mimi nataka tujue vitu fulani hivi kwamba ubongo wako kidogo umechangamka, sijui unaniruhusu.
Yaani rudia tena.
Nataka nijue ufahamu wako unafikiria vipi ukitoa na maisha ya sanaa na uchekeshaji. Je, una upana gani wa kufikiria? Unaniruhusu?
Mimi nakuruhusu isipokuwa unajua unayemuuliza ana miaka mingapi. Usiniulize swali la Bongo Flava.
Sio la Bongo Flava. Haya, naanza.
Mimi unajua unaongea na mtu mzima.
Ni mtu mzito kweli.
Kwa hiyo tweupe usio ulemavu.
Sawa, basi naomba nianze.
Mimi ubongo wangu uko fiti.
Bendera ya Tanzania ina rangi ngapi kwanza?
Nina roho yangu. Naanza kuhesabu kama darasa ya kwanza. Una rangi kama sijakosea ni 4.
Ya kwanza.
Kijani, nyeusi, njano, blue.
Okay.
Rangi nyeusi inaashiria kitu gani katika nchi ya Tanzania?
Yani nyeusi ndio kama mimi na wewe, yani hivi ni kwamba Uafrika wetu kamili yani.
Okay, kijani?
Kijani yani kwamba nchi yetu ni green, yani sisi ndio utaifa wenyewe, kwamba sisi unaona nchi yetu hii haina umaskini hata kidogo. Umeona tukiangalia hapa hii green kabisa mikoa yote. Unaona?
Unavyosema hivyo mwingine haelewi, yani kwamba watu ni wa kijani au kijani inaashiria nini?
Yani kwamba sisi inawasilisha kwamba tuna mazao furu. Yani kufuru mazao kufuru, yani nchi yetu iko green safi.
Okay, na rangi ya njano?
Ya njano madini. Unaona kwamba humu kila kitu kufuru mpaka madini yani. Ndio maana jamaa amezuia, wote walikuwa wanafanya wajanja na kuwapua madini kazuia. Umeona sasa hivi huko anasema najenga daraja, sijui huku nini, huku sijui nini, huku yani madaraja yote hataki yakohoe. Bado tu barabara moja tu kwenda Mwakaleli. Huko ndio nafikiri rais anawasilia kwenda Mwakaleli, barabara ya lami ndio bado.
Tumalizie rangi ya bluu.
Yani huko ndio nafikiri anawazia sasa hivi.
Rangi ya bluu
Ya blue. Yani kwamba tuna mito kufuru, bahari, maji ya mvua kibao, mengine yanayoleta mafuriko bahati mbaya, neema tu, usikasirike. Yani bahari, nini, kila kitu kufuru yani ndio maana yake.
kweli ameshiba. Naomba tumalizie na cha mwisho.
Ehe, kinini?
Maana ulipotolea macho.
Kinini?
Okay, kuna 50 50 ngapi kwenye 10,000?
Kwenye 10,000? Mama mtume. Maka 1,000 siku 10. Basi itakuwa 1,000 kama sijakosea.
Una uhakika?
Sina uhakika kwa sababu hesabu la ghafla.
Tuanze kuhesabu.
Kwa sababu nimesema kwenye 10,000 kuna 1,000 ziko 10.
Tuanze kuhesabu.
500 ziko 20. Unaona? Sasa hapo kitu
Amechemka. Lakini mtazamaji wa TripleMedia, drop comment yako kuhusiana na hiki Senga ambacho amekizungumza.
hapo umenionea. Yaani hapo umenionea.
Labda cha kumalizia, unamwambia nini mshabiki wako ambaye anafuatilia kazi zako na anatamani kujua labda una project gani nyingine ambayo unaiandaa ili na yeye aweze kujua kwamba mtu ninayemshabikia kuna kitu ambacho ananiletea?
Mimi ndugu watazamaji, ndugu yani ite watu wangu au watu wetu wasanii, maki hapa mmetubeba wasanii wa aina zote. Japo naongea kwa majonzi, na unajua naongea kwa majonzi sana.
Sijui sababu ni nini.
Sababu ya nani kule Kirumba kule kidogo nani, unaona bwana, yani majonzi kutokana na Yanga tu.
Pole.
Sema ongera kufa kiume tu, unaona? Kwa sababu kuna watu walipigwa katano bila majibu. Sasa nilikuwa nasema hivi, mimi kama Senga, mtu wenu, mtumishi wenu, nyinyi ndio mabosi wangu. Yaani hakuna watu nawaheshimu kama nyinyi. Bila nyinyi nisingekuwa hapa. Nashukuru kwa kukubali mapishi yangu, isipokuwa naomba mjue kitu original na kitu fake. Mmejikuta mnasapoti vitu fake, alafu lawama zinakuja kwetu. Kwa sasa hivi tumeachana mambo ya CD kwa sababu wanauzia CD za 200, 500, buku mbili. CD ambayo haitikisiki yenye TBS hainunuliki. Sasa tumeachana nako, tutakutana kwenye masuala ya YouTube. Ndio nimejipanga na ndugu yangu Pembe huko ndio tunakuja, yani utapata menu inayotakiwa. Vinginevyo kwenye tamthilia tutakutana huko. Na sisi tunawaheshimu kwenye mawazo, kwenye ushauri tunasikia. Ya tunasikiliza. Mimi adabu yangu ni kwamba wenzangu wanasemaje, hii menu wanaikubali, kama waitaki nabadilishaga fast.
Sawa. Hebu mpe dongo Pembe huko aliko, yani limchome tu.
Pembe nitaanziaje kumchoma Pembe? Pembe anachoniboa tu. Taende sehemu ya heshima rungu. Unasema bana sindikize ukweni. Rungu. Hiyo rungu laptop. Akili yako kama ya Simba. Inamsema mtu kafungwa mawili moja, wakati alifungwa matano bila majibu. Wamekuja hapo na kafunga kamoja.
Senga inatosha.
Unasema haitoshi. Kapromondo. YouTube. Tena usirudie. California Leaders Club. Unacheka? Mimi sitaki kuchekesha hapa. Mimi nimekasirika. Abnormal. Singapore.
Tena uishi hapo, usiniulize maswali mengine. Kafromondo kapuchu.
Jamani, mtazamaji wa Triple Media.
Aluata. Beautiful.
Naona mambo yametibuka.
Na matusi mengi kwa sababu nina hasira, na situkanagi yanguoni, natukana ya mwilini kabisa. Ili ukome. Chuck Norris.
Okay, hii ilikuwa ni Zero Factor Exclusive na tulikuwa bwana na bwana Senga huku maeneo ya Mbezi. Tumeweza kupata mawili matatu ambayo ulikuwa huyajui.
Mimi sio bwana, naitwa Mister. Bwana mimi namjua yuko mmoja aitwa Yesu.
Mr. Senga ameweza kufunguka na umemwelewa vizuri. Mimi naitwa Mish Baby, ni follow hivyo katika Instagram yangu. Hauna Instagram?
Mimi. Kwa nini?
Si ili wakupate?
Mfurugo.
Utaki?
Mfurugo. Watanipata nikiwa tayari nimeshakuwa kazini. Nikiwa kazini wanaponitafuta ndio wakute mzigo wangu bwelele. Lakini sasa hivi itakuwa balaa.
Lakini haya, tulikuwa hapa kwa udhamini wa Sell and Buy.
Nielewe.
Hawa ni mabingwa wa kuuza na kununua bidhaa ambazo ni used, magari, pikipiki, bodaboda. Sell and Buy wanahusika na mchongo huo. Lakini pia kama hivi vitu unavyo na umechoka kuvitumia, Sell and Buy wanavihitaji. Cha kufanya sasa, namba ambazo zinapita chini ya skrini yako ni hizo za Sell and Buy, fanya kuwacheki, utakuwa umekamilisha mchongo mzima. Na bwana, interview yetu leo inaishia hapa na bwana Senga.